Okay, mambo vipi ndugu zangu? Ni siku njema tena ya leo ambayo tunaenda kuangalia historia moja tata sana katika historia ambazo zishawahi kufanya vizuri sana duniani na historia zenye ukakasi mwingi sana. Ni historia ambayo watu wengi wamekuwa na dhana tofauti tofauti kwa namna wanavyoizungumzia, lakini leo tutaenda kujaribu kupata ukweli juu ya historia hii. Hii si nyingine bali ni historia ya majitu ya kale ya kutisha ama Wanefili kama wengi wanavyopenda kuwaita majitu. Lakini kabla ya kuanza kuangalia historia hii, na kuomba uchukue dakika moja usubscribe channel yetu, pia ubonyeze hiyo kengele pembeni ili uzidi kupata update zetu za kila siku. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana sana. Okay? Sasa kama nilivyoongea kwa leo tutaangalia historia ya majitu ya kale ya kutisha ama Manefili. Kuna maswali mengi sana ambayo watu wengi tumekuwa tukijiuliza juu ya majitu ya kale. Majitu ya kale, ninaposema majitu ya kale namaanisha majitu ya miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 6,000 7,000 iliyopita. Sasa baadhi ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, la kwanza ni hili hapa: je, unawafahamu Wanefili ama watu wakubwa ama majitu ya nyakati hizo? Au mshawahi kumsikia mtu anaitwa Goliath kwenye maisha yako? Ya Goliath, yule jitu aliyekata kichwa na Daudi na kulishwa kwa ndege. Okay, sawa. Kuna mtu anaitwa Og ama mfalme Og au King of Bashani. Umeshawahi kumsikia na huyo? Basi kama hujawahi kumsikia, ngoja nikueleze historia yao kidogo ili upate kuwatambua na kuwaelewa. Wanefili ni majitu ya zamani ambao walikuwa na miili mikubwa na wenye nguvu sana kuliko wanadamu wa kawaida. Na kutokana na nguvu zao waliweza kutawala wanadamu katika pande zote za dunia. Sasa swali la msingi tunajiuliza mpaka hapa kuwa je, hawa walitoka wapi? Okay, nitakujibu leo basi. Wanefili hawa au viumbe hawa ambao Mungu hakutaka awepo wametokea kutokana na mmomonyoko wa maadili. Huko zamani, miaka ya nyuma, kuna mmomonyoko wa maadili ulitokea. Huu mmomonyoko wa maadili ndio ulipelekea kuzaliwa kwa manefili ama majitu yenye miili mikubwa. Tungeweza kusema miraba minne. Sasa hii sijui miraba 6 au 8, sielewi. Kuna baadhi ya vitabu kwenye Biblia vilitolewa kwa sababu zisizojulikana mpaka sasa. Moja ya kitabu hiko ni kitabu cha Enoch, au wanapenda kuita Book of Enoch. Kitabu hichi kimebeba historia kubwa ya asili ya ulimwengu huu. Unaweza ukawaza labda kwa nini walitoa kitabu hiki au kwa nini walitoa baadhi ya vitabu tusivijue. Lakini jibu la msingi kwa kuna mambo mengi sana ya asili yalikuwa yamejificha kwenye vitabu ambavyo wazungu hawakutaka tuvijue. Maybe tungevijua tungepata siri nyingi za dunia. I don't know. Labda wana sababu zao wenyewe za msingi za kuzitoa. Na ukishasema hivyo litaibuka swali jingine, je, wakina nani hao walitoa hivi vitabu? Haya ni maswali mengi ambayo ukiyafikiria sana unaweza ukaumia kichwa. Ila siku zijazo nitajitahidi kufungulia ukweli wa mambo haya moja kwa moja kwa kadri Roho atakavyoniwezesha, na utaweza kupata kujua ukweli juu ya kwa nini walifuta hivi vitabu na nani alivifuta, je, vipo vingapi, vilikuwa vinahusu nini na kadhalika. Ipo siku tutaongelea masuala hayo. Okay. Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Enoch, ndicho kitabu pekee kilichoeleza kwa undani zaidi juu ya majitu au wanefili. Na kinasema hivi: haya majitu walikuwa ni matokeo ya malaika walioanguka, malaika walioasi mbinguni kwa lugha nyepesi. Walivyoasi mbinguni walitupwa duniani. Sasa malaika walivyotupwa duniani wakaanza kukutana kimwili na wanadamu wa kike na kuzaa ya majitu au manefili. Ya, ni wanadamu wa kike tu. Hii kwa sababu hakuna ushahidi wote kimaandiko unaonesha kama kuna malaika wa kike. Sasa ina maana malaika wa kiume ndio waliohusika kwenye dhahama hii na kuzaliwa kwa majitu hawa. Ndicho kilichokuwa chanzo kikuu cha Mungu kuleta gharika duniani. Of course kulikuwa na sababu nyingi za Mungu kuleta gharika, lakini moja ya chanzo ilikuwa ni ili kuwaondoa wa manefili au majitu. Lakini utaweza kujiuliza, mbona baada ya gharika kuna baadhi ya majitu yanaonekana? Ukisoma historia ya Biblia utagundua kuwa baada ya gharika kuna bado nefili moja linaonekana.
King Og au Mfalme Og au Mfalme Ogu wa Bashani anaonekana? Ni swali jingine ameweza kujiuliza, je, kama Mungu alileta gharika na gharika likaikumba dunia nzima, huyo Og alitokea wapi baada ya gharika? Okay, sasa tuangalie kidogo ushahidi wa kibiblia. Ukisoma Mwanzo 6:1, Biblia inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Hapo unaposema wana wa Mungu tu, maana yake ni malaika. Hao wana wa Mungu wakajitwalia wake wowote waliwachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuweko duniani siku ile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari wa zamani, watu wenye sifa. Hiyo ni Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ndio historia ya majitu imekaa hapo. Okay, sasa hapa kuna neno kama wana wa Mungu, pia binti za wanadamu. Biblia ya Kiingereza inawaita wana wa Mungu kama sons of God. Sons of God. Na wana watoto wa wanadamu au binti za wanadamu imewaita daughters of men, ikimaanisha binti za wanadamu. Hawa binti za wanadamu wanaozungumziwa hapa ni binadamu wa kike, na wana wa Mungu wanaotajwa hapa hawa ni malaika, lakini walikuwa malaika waasi ambao waliasi mbinguni na kutupwa. Kumbe wa malaika ndio walifanya dhambi hii kuwa mpaka itokee, mpaka Mungu akachukua akapata hasira akaamua kuangamiza dunia. Walikuwa ni malaika wa waasi. Unaweza ukawa na maswali mengi kuhusu hawa sons of God. Ya naomba nikutoe wasiwasi ya kwamba kutokana na Biblia yenyewe na ushahidi wa kihistoria, hawa sons of God walithibitika kuwa ni malaika waasi. Utasoma Ayubu 1:6 inazungumzia hilo swala. Ukisoma utapata ushahidi kuwa hawa wana wa Mungu au sons of God ni malaika waasi. Okay? Sasa katika Ayubu 1:6 hapo ni kipindi malaika wameenda mbele za Mungu kwa ajili ya shughuli zao. Biblia imewaita hawa malaika kama wana wa Mungu ama sons of God. Sawa? Na hawa malaika ndio wahusika wakuu wa dhambi hii ya kuzaliana na wanadamu wa kike. Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa majitu ama Wanefili. Baada ya dhambi hii Mungu alichukia, na ikawa siku moja, au niseme ikawa baada ya hawa malaika kufanya dhambi na binadamu, Mungu akachukia, ndipo akaamua kuleta gharika. Na Nuhu peke yake ndiye aliyepata kibali mbele za Mungu cha kutokuangamizwa na gharika, kwa sababu alijificha ndani ya safina. Baada ya gharika, Biblia inasema ni watu 8 tu walisalia duniani, yaani Nuhu na familia yake ya watu 7. Swali, je, majitu yanaonekana baada ya gharika yalitokea wapi? Anyway, katika kipindi kingine cha historia nitajibu hilo pamoja na kumtazama kwa undani mfalme wa Bashani ama Ogu. Asante sana kwa kunisikiliza. Najua kidogo utakuwa umepata mwanga, yani wapi majitu haya yalianzia. Majitu ya kutisha, mfalme Og, kuna Goliath, kuna Wanefili na kadhalika. Hawa ni majitu yenye miraba 4.